Ni himaya njema kabisa kwa mja mwenye akili timamu, kwanza kutafakari pale anapopewa nafasi ya kufanya kilicho bora na nchi yake. Pili, anaposukuma agenda kwa ajili ya manufaa ya nchi yake. Tatu, anapotamani kuona wachezaji wanafikia level za wachezaji wengine kwenye himaya ya kidunia kabisa. Na leo hii niungane na wenzangu ambao wametangulia kusema kwamba kesho ni siku adhimu ya kuonyesha upendo wetu kama Watanzania, kuonyesha ari ile hamasa na ukubwa wa Taifa Stars kwa namna ambavyo inaweza kukusanya wachezaji wote wa vilabu 20 na vingine hata daraja la kwanza muda mwingine. Kwa hiyo hii ndio sehemu pekee ambayo sisi inatusukuma kuweza kuzungumza yaliyo bora. Na uzuri mechi hii imekuwa ni kwa kiingilio cha chini kabisa, kiingilio cha shilingi 3,000 mzunguko, shilingi 10,000 VIP B na C, na VIP A ni shilingi 20,000. Hii ni kuwapa hamasa, kuwapa ari wa Tanzania kuja kwenye mchezo huo, tufanye kile kilicho bora. Na ndio maana halisi ya Utanzania. Utajivunia nini mwanamichezo? Yaani utatamba vipi? Achana na utimu hizi, hebu tuje kama Watanzania, tuje tuishangilie, tuipe hamasa, tuipe hadhi timu yetu. Hata wachezaji wenyewe wataji feel proud kuona kabisa kwamba uwanja umeitika namna hii. Akiangalia watu anaona kabisa kwamba hii mechi ni mechi ya kirafiki, lakini watu wameamua kuja. Kwa hiyo nawaomba Watanzania tushirikiane kwa namna ya kipekee, sote ambao tutavutika na kesho siku ya mapumziko kabisa. Kesho sikukuu ni siku adhimu ya kutoka na familia, kwa sababu Taifa Stars inacheza. Kwa hiyo kwa pamoja tufuate kile kilicho bora na tuangalie namna ambavyo talanta za vijana wetu kufuatilia na kuendelea kuwazungumzia katika himaya nzuri. Na upo mwamko mkubwa sana tofauti na zamani. Sasa hivi mwamko ni mkubwa sana, na pia nimshukuru ndugu yangu Haji Manara kwa namna ambavyo anaendelea kuipambania timu ya taifa kwa kupitia kamati ndogo ya hamasa, na swaiba wangu hapa Wilfred Kidao na kamati nzima yote ya hamasa kwa namna ambavyo pia wamewezapo kuninject na mimi niingie kwenye kusogeza gurudumu. Na ndio utu, unapopigania jambo la nchi unakuwa unaingia kwenye himaya sasa ya kwamba wewe ni mpambanaji, na kiuhalisia kabisa mpambanaji halisi ni yule mwenye kupenda cha kwake.
Mwaka 2013 kama sikosei, ilikuwa Machi au April, sina hakika na mwezi,
Mchana bado lakini. Mchana bado.
tulikwenda kucheza timu ya taifa ya Morocco na Tanzania Taifa Stars katika mji wa Marrakesh. Tumecheza kama dakika 10, 12 hivi, Aggrey Morris akapigwa kadi nyekundu, akaja jukwaani akakaa na mimi pale. Ndipo nilipomjua Aggrey anafananaje na nchi yake. Yaani pale ile dakika 90 zote zilizobaki alikuwa analia tu, anajifuta na kitambaa hivi. Nikajua labda kana nampoza half time, nimerudi tena, nikajua labda itaisha mpaka dakika 90. Na ile mechi kwa bahati mbaya tulifungwa 2-1. Kamuuliza shehe, mbona kilio kile kawa hakiishi? Sema unajua, naona nilikuwa ni mimi ndio nasababisha timu ya taifa ifungwe. Mchezo ulikuwa muhimu sana. Kama mnakumbuka ile timu ya ndugu yangu Juma angekuwepo hapa angekumbuka timu ya kina Juma ile, Agrey, Mbwana, Msuva alikuwepo, Saidi nakumbuka, Shua Boy, Damayo pale, kocha alikuwa yule Denmark. Kwa hiyo nitaka kusema nini? Nimeanza na hii kwa sababu ni kuonyesha thamani ya mchezaji kwa nchi yake. Hiyo nakwambia ni miaka 7-8 nyuma. Alilia kwa ajili ya nchi yake. Aliona ana deni la ile red card kupoteza kwa Taifa Stars kwenye ile mechi muhimu ya Marrakesh. Na Aggrey hata sidhani kama atakumbuka hili jambo, lakini leo nadhani atakuwa amesikia, ataikumbuka machozi yake. Yalipi yale machozi? Alitoa machozi yake, alitoa damu yake, alitoa jasho lake kupigania nchi yake. Na imagine huyu hakucheza Yanga wala Simba. Thamani yake TFF wameithamini kwa sababu ya mchango wake katika timu ya taifa. Maana yake hii ni fundisho kwa wachezaji wengine, sio lazima ucheze Simba au Yanga tu ndio TFF watasema wewe ndio una thamani hiyo. Ucheze Azam, Coast, kina Mgunda amecheza Coast, hakucheza kabisa Yanga wala Simba. Lakini leo thamani yake ni kubwa, na ni kocha katika Panel ya timu ya taifa. Kwa hiyo hii ni heshima kwa wachezaji na inawataka sasa wachezaji wanapoitumikia nchi yao watoe jasho lao jingi ili baadaye rekodi zao ziandikwe katika vitabu vya historia na katika mioyo ya Watanzania. Kwa hiyo twendeni kesho tukamwage shujaa wetu, tukamwage legendary wetu, stopa wetu ambaye ameitumikia nchi hii kwa mapenzi na ari kubwa. Lakini kubwa kuliko yote ni kwenda kusupport nchi. Hatushindi tu, hatuhitaji kushinda tu, tunahitaji tunyanyue namba yetu kwenye ile FIFA ranking. Tunaposhinda kesho, nchi yetu itaongezeka nafasi katika viwango vya ubora wa mataifa kwenye FIFA ranking. Faida yake ni nyingi, lakini moja ya faida kubwa kupita yote. Umeona hapa wakati fulani tulikuwa tunahangaika na Samatta kupata kibali cha kucheza Uingereza. Uingereza leo huwezi kutoka Tanzania hapa, mchezaji anacheza ligi ya Tanzania au Mtanzania hapa anacheza hapa, Mtanzania labda mfano Mwamnyeto au Mkude, hakitoka hapa au Kaseja direct hawezi kucheza ligi ya Uingereza. Hata awe anacheza Kaseja adake mpaka aokoe vipi, Uingereza hawampi working permit kwa sababu moja tu. Uingereza sheria yao mpaka nchi yenu iwemo katika top 70s kwenye FIFA ranking ndio wanatoa kibali cha kucheza katika ligi, na mataifa mengi yamefanya hivyo. Kwa hiyo kunaposhinda hizi mechi, ni hamuoni umuhimu wa hizi trials au friend match, zinaongeza namba ya nchi kwenye FIFA ranking. Kwa hiyo moja ya faida ni kwa nchi, lakini kwa wachezaji wetu, lakini vile vile hata kupata trials. Leo kupata mechi ya kirafiki leo Tanzania ikiomba na Senegal au na yale mataifa yako juu kisoka, Brazil au Uingereza, katibu anajua ugumu utakaopatikana. Shamba timu iko 130, 120, hatuwezi kucheza sisi, tuko top 5 au top 10, hatuwezi kukubali vitu vingi. Kwa hiyo hii mechi ni muhimu sana kuliko vile watu wanavyoichukulia. Lakini kubwa kama alivyosema Saidi, hii ni mechi ya mwisho kabla ya CHAN. Tulishashiriki CHAN, kuna mwaka zilibaki dakika 5 tulikuwa tunakwenda kucheza quarter finals au semi finals. Zilibaki dakika 5 tu, Zambia wakapata goli ile mara ya mwisho tulivyocheza kwenye CHAN. Kwa hiyo tunahitaji tuandae wachezaji na hao wenzetu TFF hii ambayo huo kila siku nasema hamuirudii rudii kuisema sana, labda kwa sababu hatuipambi na uzuri kina kakaangu Clifford wao sio kama sisi kina Haji watu wa porojo porojo, lakini mimi ndio ningekuwa mfano niko TFF sasa hivi ningeifanya, ingekuwa kama vile samahani Clifford, simaanishi ufani, lakini mimi ningekuwa mimi ningeifanya TFF kuliko FIFA,